Katika utekelezaji wa miradi ya uwajibikaji katika jamii inayotekelezwa na mgodi wa Barrick Bulyanhulu, mgodi unatekeleza miradi hii katika sekta mbalimbali. Kwenye sekta ya afya, sekta ya elimu, sekta ya maji na mazingira pamoja na masuala ya uchumi. Katika sekta ya elimu tumeweza kuhakikisha kwamba tunajenga miundombinu mbalimbali katika mashule ili kuwezesha wanafunzi na wasichana kufanya vizuri mashuleni.
Sawa, hivyo tulia basi mkono.
Tuna mradi mkubwa wa shule ya Busulwangili, itakuwa ni shule ya wasichana. Shule hii itawezesha wasichana kufikia malengo yao, tunaweza kusema kwa 100%, kwa sababu miundombinu ambayo tumeiweka pale, tuna madarasa 12 kwa ajili ya wanafunzi hao wa kike, lakini tumejenga jengo la utawala, tumejenga nyumba mbili za walimu 2 in 1, na pia tuna bweni kwa ajili ya wasichana ambao bweni hilo litakuwa na uwezo wa kubeba wasichana 80 kwa wakati mmoja. Na pia shule ile itakuwa ni shule ya wasichana wenye vipaji maalum ambao watatoka maeneo haya ya wilaya ya Kahama. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba shule itakuwa nzuri, wasichana watafikia malengo yao, lakini tunafikiri kuwa tutapata wataalam kwa sababu shule ile tumeijengea pia maabara ya sayansi ambao kuna chumba cha biolojia, kemia na fizikia. Kwa ujumla, shule ile tumeijenga kwa gharama ya milioni 800. Iko katika ukamilishaji, kwa hiyo itakapokamilika itaanza kutumika mwakani, mwaka 2024 tutaanza kuwa na wanafunzi katika shule ile. Kwa hiyo kama nilivyotangulia kusema, lengo kubwa la kufanya mradi ule ni kuwasaidia wasichana kufikia malengo yao vizuri. Na wanapokuwa katika bweni wataepuka vishawishi mbalimbali ambavyo vingewavunjia muda wao wa kusoma. Kwa mfano, changamoto ya umbali. Shule ile itapunguza sana changamoto hiyo. Wanafunzi kutoka maeneo ya Busulwangili na vijiji jirani vitapata nafasi ya kupeleka wanafunzi shule ambayo ni ya jirani zaidi. Kwa mfano, changamoto ya ukatili. Wakati msichana yuko njiani kwenda shule anaweza kukutwa na jambo lolote na likafupisha ndoto yake ya kumaliza shule, lakini ya kufikia lengo fulani. Changamoto nyingine ambayo tutakuwa tumeimaliza ni changamoto ya mimba za utotoni. Watoto hawa watakuwa bwenini kwa muda wote na watakuwa na uangalizi wa matron. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutajenga wasichana na tutajenga nafasi ya msichana kwa kiasi kikubwa sana kupitia uwekezaji mkubwa tuliofanya katika kijiji cha Busulwangili, kata ya Bulyanhulu hapa Msalala. Kwa hiyo mradi huo tunajivunia na tunaamini kwamba jamii imepokea mradi huo kwa mikono miwili. Ni mradi walikuwa wanautamani siku nyingi, sasa wameupata kupitia ufadhili kutoka mgodi wetu wa Barrick Bulyanhulu. Katika kuhakikisha kwamba tunasimamia swala hili la kuunga juhudi za kumsaidia msichana aweze kufanikiwa, tumeendelea pia kujenga hostel au mabweni kwa ajili ya wasichana, na katika shule ya Bugarama tumeweza kujenga bweni ambalo limeshakamilika na litaweza kuchukua wasichana 80 kwa wakati mmoja. Na tumeboresha zaidi, tumeweza pia kujenga nyumba ya matron ambaye atakuwa na uwezo wa kuwasimamia wasichana kuhakikisha kwamba wanaenenda vizuri na wanafanikiwa kwenye masomo yao.
Kwa majina naitwa Mwalimu James Mukasa, ni mwalimu wa shule ya sekondari Bulyanhulu, ila kwa sasa hivi basi mkurugenzi aliniteua nije nisimamie mradi huu mkubwa kabisa ambao unawezeshwa na mgodi wa dhahabu Bulyanhulu kupitia kitengo hicho tunachoita CSR. Mradi huu wa sekondari hii ambayo itaitwa ni sekondari ya wasichana Bulyanhulu ni mradi ambao kiukweli tangu nimefika hapa kusimamia mradi huu nimejifunza mambo mengi. Ujio wa sekondari hii inayojengwa chini ya ufadhili wa Barrick Bulyanhulu ni kwamba unaenda kuondoa changamoto nyingi kwenye jamii yetu.
Changamoto mojawapo ni kwamba nini, shule hiyo ninayosema niliyokuwa nafanya kazi kabla sijapata uteuzi huu, shule ile ilikuwa imeelemewa na wanafunzi, ilikuwa na idadi ya wanafunzi 2700. Sasa unakuta mkondo tu form 1 na wanafunzi 800, tunapokea form 1 800. Sasa shule hii inaenda kuondoa kwanza ule msongamano wa wanafunzi.
Naitwa Asfia Regulation, ni mtendaji wa kijiji cha Busulwangili. Tunawashukuru sana mgodi wa Barrick Bulyanhulu toka wameanza kutenga fedha za CSR kwa ajili ya kunufaisha vijiji vinavyozunguka, vijiji 14 vinavyozunguka mgodi. Tunawashukuru sana. Sisi kijiji cha Busulwangili tumepata bahati, tumejengewa shule ya wasichana ambayo itahudumia maeneo ya kata yetu, maana kwa vijiji vyote vinne. Kwa hiyo shule hii itatusaidia kutokana na umbali wa watoto ambao walikuwa wanaenda kusomea shule jirani ya Bulyanhulu Sekondari ambayo iko mbali zaidi ya kilomita 8. Kwa hiyo hii itatusaidia kutuondolea hiyo adha, na wanafunzi tuna imani watasoma vizuri na watafaulu vizuri kutokana na mazingira hapa yaliyoboreshwa. Kiukweli mgodi wa Barrick Bulyanhulu tunawashukuru sana.
Charles Edward Fusi, mkurugenzi mtendaji halmashauri ya Msalala. Kwanza nipende kuchukua fursa hii kwanza kuishukuru serikali kwa kujenga mazingira mazuri ya uwekezaji. Nimshukuru Rais wetu mpendwa Mama Samia. Bila mama kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji, nadhani hata wenzetu hao wa Barrick hatungeweza kuwa nao vizuri na maelewano yaliyoko mpaka sasa. Na baada ya hayo, naomba pia nichukue nafasi hii rasmi kuwashukuru wenzetu wa Barrick ambao wanaendesha mgodi wa Bulyanhulu Gold Mine, kwanza kwa miradi mizuri ya kuisupport halmashauri na jamii ya Msalala. Tuna miradi mingi sana tumepokea. Kwa kila mwaka tunapokea karibu bilioni 2, na hizo hela zimekuwa zikitumika katika ujenzi wa miradi mbalimbali ya afya, ya shule za msingi na sekondari, na mikopo mbalimbali kwa jamii inayozunguka mgodi na pia halmashauri kwa ujumla. Na pia tuna sekondari ya Bulyanhulu Girls ambayo pia ni shule kubwa sana. Sasa hivi inaenda kuisha na itatatua tatizo kubwa kabisa la watoto wa shule wa kike watakuwa hostel au watakuwa wamejengewa pia na hostel, watakuwa hapo, na hilo tatizo litakwisha hasa kwa upande wa mimba.